Watu wangu, karibuni sana guys. Saizi nimekuja udaku guys. Kulikuwa mazishi ya madhake Kamotho na Virginia Wangari, mother in law. Virginia Wangari ni mama mwenye mlikuwa umeona kwa mtandao time kulikuwa na skado yake na bwanake, alafu akaanza kuitishana watoto and Virginia sasa ndio alipewa watoto. So guys, jana ilikuwa burial ya mother in law. Unajua hao watu wamekuwa like, yani drama kila wakati, drama kwa mtandao. Najua wengi wenu yani hii kitu ilikuwa all over. Wengi wenu najua mnajua hii story, na kama maybe hamjui sana, kuna video nilikuwa nimefanya, nilikuwa nimeexplainia vyenye ilikuwa, nitailink hapa kwa comment section, mnaweza enda msikize hapo. So nimekuja hapa juu ya kulikuwa na burial, na burial hiyo ilikuwa, nimewaambia ilikuwa ya Mother Kamotho, yani mother in law wa Virginia. Si mnajua sasa waliachana. So unajua Virginia lazima angeenda 'cause ako na watoto na Kamotho, na huyo sasa ni shosho ya hao watoto, na walikuwa wanamtambua sana 'cause huyo shosho alikuwa sana amesupport Virginia hata ile time waliachana, yani alionyeshana upendo mingi sana kwake. So guys, vyenye mazishi ilikuwa, si Kamotho alipatiwa nafasi for him to sing. Watu wangu, hii dunia imejaa vituko. You know the song that Kamotho sing, it was a full dedication to Virginia and his Virginia and her children. His children and her children. We, acheni niwaambie song yenyewe, it's an old school song ya kitambo. Hii song yani hata ukisikia unaweza cheka. Acheni niwaimbie tu kidogo. Aliimba hivi: andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, njũkĩte nĩguo ngũhe ũhoro kiumbũro, indo iria imwe wonaga thaka thaka nĩ mathaga ma ngoma ciũge mũno, wahota kuona mũirĩtu arĩ na nguo ĩmũnyitĩte nginya mwĩrĩ ũgecora. Alafu inasemanga inaendanga, alafu inasema hata kijana unaweza ona kijana na msichana, yani hata huwezi tofautishana 'cause kijana ametoboa masikio, amesonga nywele, naye msichana naye amevaa trouser na amefanya tu the same same thing, so huwezi hata tofautishana. So anasema hizo hizo ni, na unaweza ona msichana amevaa mini skirt and sa unajua venye Virginia alitokanga kwake, Virginia alichange lifestyle yake. Watu wenye huwa mnamfuata, alichange, alikuwa mtu wa manguo mrefu, kitambaa na hizo zote alitoa, akasonga nywele, akavaa trouser, saizi anavaanga even mini skirt. Alafu uangalie watoto wake walikuanga watu wa kanisa, so watoto wake saizi wanavaanga mini skirt, yani hakuna kitu wavaangi, yani waliingia to the world, yani wanavaanga tu maisha ya watu wa kawaida, si zile za nini za Gorino. Si unajua kanisa za Wakorino venye wanavaanga. So walitoka hiyo life, sasa wakaingia hii life ya watu wa kawaida. So Kamotho akasema sasa adedicate hii wimbo 'cause unajua venye sasa Virginia alitoka huko, sasa ndio walikuja to another world. Sasa wakachange manguo, kuvaa, nywele, kila kitu, hizo zote walikuwa wanafanya wakiwa kwa bwanake, wakakuja to another world wakachange. So hii song ilikuwa a full full dedication guys. Acheni niwaambie, for me kitu yenye ilinifurahisha sana ni venye watu walicheka. Unajua kila mtu sasa hapa anajua hii dedication, na ujue huu Kamotho alipewa hiyo like ile chance unapeangwa at least uimbe wimbo ya matanga 'cause watu wanaomboleza hivyo. Sasa si unajua zile nyimbo watu wanaipanga kwa matanga, eh? Ni zile nyimbo za huzuni. But sasa yeye nakwambia hiyo wimbo yake imechekesha kila mtu, yani mabishop, yani 'cause ilikuwa kwa kanisa, mabishopu walikuwa wanaanguka. Alafu unajua sasa kikwetu hiyo wimbo ni secular, it's a secular song. Ni ya Kikuyu but it's a secular song. Yani haiwezi ekwa kwa nini ya kanisa. It's a secular song. Although ni ya tuseme ni kama ya Mataro. Mataro inaitwa jina. It's like yani ni ya ku advertise watu. Yeah. So acheni niwaambie. Nyawira, dota yake Kamotho ule mkubwa, unajua sasa huo kwanza ndiye alitokanga akiwa wa kwanza na life yenye anavaanga huyo msichana, nakwambia venye anavaanga We acha tu. Alikuwa ametamani kuvaa yani kama watu au watu wengine wa kawaida, trouser, mini skirt, kusonga nywele. Alikuwa ametamani. So alikuwa pale babake akiimba hiyo song, ai, alikuwa na clap hivi, anachukua anasema hey, na ni kwa kanisa, nakwambia watu wamecheka. Ai, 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 huyu mzee ameua watu na kicheko. Ah, acheni niwapeleke kwa reaction za watu, yani msikie venye watu wamereact. This is just crazy.
Guys, acheni niwapeleke moja kwa moja mpaka kwa reaction za watu. Kuna mmoja hapa anasema wale hata tribute ya Kamotho is comedy. Aha, mwingine amesema Jesu, hiyo energy ametoa wapi Kamotho? Mwingine anasema alilala akipractice ndio adedicate to the ex na watoto wake. Hey, mwingine amesema is this the famous Kamotho? Uwe, mwingine amesema aki hiyo song ka song miniskirt, cutex and lipstick, earrings was a mlengo to someone. Mwingine amesema hey, hiyo energy yote kwa mazishi ya your mom, he's simply shouting not singing. Mwingine amesema people judging him, mamake hakusimama na yeye wakati alimneed kwa sana. When you don't stand with your kid, just know it's very possible wakuchukie sana. Kamotho decide to choose violence. Mwingine amesema not Nihan wondering is this the father-in-law, grandfather or my kids really wanted? Oh. Mwingine amesema he definitely took jet fuel from breakfast. Ngai akiwatu si mko na mambo. Hebu sikizeni na speed ya 2.0, I swear utaenjoy. Kamotho doesn't want peace. Mwingine amesema Jehovah, Kamotho is so bitter. Mwingine amesema someone to tell us what is the issue please. Mwingine amesema I guess it was dedication to ex. Mwingine amesema is the song relating to the ceremony? Mwingine amesema he's shouting than the mic. Kiwatu si mko na vituko. Ai, ate ui Kamotho, I think mind yake haiko sawa. Mwingine amesema this was not a tribute to her late mother but dedication to her ex and his family. Mwingine amesema even in death they still brought her drama. Yeah, Jehovah. Yani he didn't want peace. Achani kwanza nikohoe guy. Mwingine amesema special dedication to himself and Tabitha. Trust Kikuyu men too. Gũgũtema nĩ gũgũtema in song. Ũyũ nĩ mũgũrũki. The song doesn't match the occasion. Kamotho has chosen V for violence. Special dedication to his ex-wife. Hii ilikuwa dedication to ex. Mwingine amesema addressing the former wife with the song. Song dedication to Virginia and kids. I don't want peace. I want problem always. Aki Kamotho karibu aongeze verse yake. Wa the way he is singing akifinyilia hiyo message kwa uzito. The message was well delivered to the victims as he wanted. Word by word, the song is full of bitterness. Wameamua, wameamua. Aha. Mwingine amesema the energy walai Kamotho waragia nĩrĩ mũthenya. Yani anasema alikuwa anauliza ni lini hiyo siku itafika. Aha. Mwingine anasema na ali rehearse wimbo well, well, anajua yote. That song is the special dedication to your ex and your family.
Why I'm even laughing. Aki Kamotho, we ni kima. Ni nini aki? Mwingine amesema the song was dedication to the mother ama ilikuwa ya Virginia. Mwingine amesema nani anaona Delila in purple? Aya, Delila ako wapi? By the way, mi sikumuona. Ah, I think ndio alikuwa amekaa mahali hapo. Hii ni kama drama, ni kama video. Kamotho doesn't want peace. He want problem always. Aki surely, which kind of song is this on a burial? Wala was special dedication to Virginia. Eh. Mwingine amesema home full of violence. Mwingine amesema he is actually dedicating the song to himself. Shameless. It's Nyawira energy for me. Instead aibu juu ya mamake aliibia Virginia. Aibe, yeah, instead aibe ya mamake aliibia Virginia. Don't go through the corners. Talk to her direct. Mwingine amesema surely that was Virginia. This song, how does it relate to the funeral surely? Ukipata chance kwa your ex occasion. Yeah. Why long choice? This is so true. This is what happening today. Eh. Mwingine amesema nothing wrong with the song. Sent message home. Kamotho don't like peace. Eh. Special dedication to someone. Which kind of song in a funeral? What the meaning of the song? Ah, huyu haelewi. What is the story behind the whole Lucy for me the energy. We I love the song. Keep it up, Kamotho. Point home. Guy, gĩkĩ gĩthuri ma. Ti hiki kimzee. Ũrimũ was a person. Eh. Ati angepewa ujinga. Kama ujinga ingekuwa jina ya mtu, huyu angepewa hiyo. Aki allow me to laugh. Kamotho wacha violence. Mwingine amesema this is real drama. Mwingine amesema Kamotho don't want peace. Eh, jamani, mwambie Kamotho he is a dedication to the ex. What does the song mean? Kamotho choose violence in his mom's burial. Okay. Mbona ni nashindwa kusikia naona aibu especially nikisikia Bishop na miniskirt. Kamotho be like, how can I dedicate to my ex without sending it to her directly? Lazima iende direct. Mwingine amesema guy, kumbe huyo shosh alikufa. I remember how she was crying kwa interview. Aha, mwingine amesema which song? Mwingine amesema guy, what was this? Aha, mwingine hata anashindwa ilikuwa nini. Was the song necessary in the burial? Mwathani, I wasn't expecting this. His mother tried her best. Maybe he is singing for his wife. Listen to the words. Aha, mwingine amesema that's a total disrespect to his late mom. Wapi Tabitha afanye backup? Akisi mko na vituko haki watu. The song was a major TBT. Take me back growing up to 1990s. Mwingine amesema okay, mbona hii song jamani? The song doesn't match. Mwingine amesema he tried even demonstrating but wapi? Hey, hii ni noma. Mwingine amesema I like this man Kamotho but today is a V for violence. Someone translate the song for us please. Mwingine amesema Kamotho in short wire walai. Eh, ni short wire. Mwingine amesema ni wana ni atie ndimano. Siache kukata. Oi Ngai. Ati gĩthuri gĩtarĩ hakiri. Hey, ati mzee mwenye hana akili. Oh my God. Hii mazishi inakaa Family gathering imejaa watu hawapendani, yani demano. Alafu mtu akilie kai ongeza volume Kamotho. We nakwambia jamani, ni vituko after vituko.